Leo tuko hapa, wadau mbalimbali wameweza kuchangia maendeleo. Maendeleo haya, vifaa hivi vilivyoletwa ni kwa ajili ya hospitali yetu ya Tumaini. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ninaendelea binafsi kama kijana kujifunza na kuendelea kuiga. Pale leo tulipoenda na aliyetukusanyisha watu wote hapa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, usingepata kitu cha kutukusanya hapa bila mama yetu Esther Sumaye popote alipo. Tena baba, siku ya leo ungekuwepo naye hapa. Chanzo cha leo sisi kuwa hapa ni ukarabati wa majengo ya hospitali yetu ya wilaya, lakini majengo yale yalikuwa hayapo, lakini kupitia foundation ya Hope ya mama Esther Sumaye alileta maendeleo haya ambayo leo sisi imekuwa ni sehemu ya kuendeleza ya kufanya ukarabati. Mheshimiwa Waziri wetu mkuu, kwa sababu mimi ni mbunge na ni mtoto ama mzaliwa wa wilaya hii ya Hanang, haya tunayoyaona leo ni nyinyi mliyafanya. Wananchi wilaya ya Hanang tunaona majengo yetu ni chakavu, lakini tukumbuke kwamba viongozi waliotutangulia waliwahi kuleta maendeleo katika maeneo haya, na ndiyo maana majengo yetu yamekuwa ya zamani tofauti na wengine waliochelewa wanayepelekewa sasa kwa kuombaomba majengo ya serikali, na ndiyo maana majengo yao yanakuwa mapya. Nini sasa kinachofanyika pamoja na ukarabati? Kinachofanyika, Mungu ameendelea kutubariki wilaya ya Hanang kuendelea kuwa na viongozi, kutoa viongozi. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mbunge wetu wa jimbo Samueli Hhayuma, lakini mimi kama mbunge wa vijana taifa ninayetokea mkoa huu wa Manyara wilaya ya Hanang, nitaendelea kuungana na kaka yangu kuhakikisha kwamba na sisi tunaleta majengo mapya na mengi zaidi kwa ajili ya kuonesha alama ya nini ambacho tumekifanya katika kipindi chetu, ili na sisi siku moja watu waje wakarabati vitu ambavyo tuliwahi kuvileta na tuingie katika historia ya maendeleo.